Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini kwa sheria ya rais inayositisha visa kwa wahamiaji kuingia nchini humo kwa siku 60. Haya yanajiri wakati mipaka ya Marekani imefungwa kufuatia kuzuka kwa ugonjwa hatari wa COVID-19 nchini humo. Sheria hii ya Rais Trump inahusu visa za kudumu na haiwahusu wafanyakazi katika sekta ya afya, wafanyakazi wengine wanaoonekana kuwa muhimu. Sheria hiyo pia haiwajumuishi watu ambao tayari wako nchini Marekani na wanatafuta kibali cha kuruhusiwa kupata ajira. Hayo yanatokea huku Marekani ikiwa ndiyo nchi ambayo imeathirika zaidi ulimwenguni na ugonjwa wa COVID-19 ambao umesababisha vifo vya watu zaidi ya 45,000 nchini humo. Nchi hiyo imesajili vifo zaidi 1738 kwa saa 24 zilizopita kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins, kufikisha vifo jumla 47,681 nchini humo. Taifa hilo linaongoza pia kwa visa vya maambukizi ulimwenguni ambavyo ni 849,092, likifuatwa na Uhispania na Italia yenye visa vya maambukizi 213,024 na 187,327 mtawalia, maambukizi 159,877 yakisajiliwa nchini Ufaransa, 150,729 nchini Ujerumani na 133,495 ambayo yamesajiliwa nchini Uingereza. Baada ya Marekani, Italia ni ya pili kwa idadi ya vifo 25,085 likifuatwa na 22,157 na 21,340 vilivyonakiliwa nchini Uhispania na Ufaransa mtawalia, huku Uingereza ikisajili vifo 18,000. Huko Uchina kulikochipukia ugonjwa huu mwishoni mwa mwaka jana, mamlaka nchini humo yameripoti maambukizi 10 mapya pekee katika Uchina bara, chini kutoka 30 siku moja kabla. 6 kati ya maambukizi haya mapya ya Jumatano yameingizwa nchini humo kutoka nje ya nchi, chini kutoka 23 ya siku moja kabla. Takwimu hizi zinamaanisha kwamba visa vya maambukizi nchini Uchina sasa ni 82,798, huku vifo vikisalia 4,632 baada ya kutosajiliwa kifo chochote, huku watu 959 pekee wakiwa ndio bado wanatibiwa, ishara tosha kwamba taifa hili limedhibiti kwa kiasi kikubwa ugonjwa huu wa COVID-19. Misri na Afrika Kusini zinaongoza Afrika kwa maambukizi ya ugonjwa huu, visa 3659 na vifo 276 na visa 3635 na vifo 65 vikiripotiwa nchini humo mtawalia. Mataifa mengine barani humo yenye maambukizi na vifo vingi ni Morocco yenye visa vya maambukizi 3537 na vifo 151, Algeria maambukizi 2910 na vifo 402, Cameroon ina vifo 43 kati ya maambukizi 1163, Ghana imeshuhudia vifo 9 kati ya maambukizi 1154. Kufikia Alhamisi alasiri, ulimwenguni kote kulikuwa kumeshuhudiwa visa milioni 2,656,391 vya maambukizi, watu 185,156 wakifariki, huku 729,815 wakitibiwa na kupona ugonjwa wa COVID-19. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.